Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION WOLPER amekuwa ni mrembo mpambanaji, mrembo msakaji, mrembo ambaye ana ukaribu sana na Wema Isaac Sepetu, na of course pia amekuwa ni mrembo anayemfariji Wema kwa kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia.
Mm. Mm. Yeah, ni watu ambao wanajuana na wametoka mbali. Unajua wasanii wengi waga wanatengana.
Yeah.
Lakini WOLPER na Wema wamekuwa hawatengani, japokuwa Wema wanamsema sana, ila amekuwa mstari wa mbele sana akiwa na WOLPER.
Kusupport wengine.
Mhm.
Na ukiangalia naweza nikasema ndo mwanamke pekee ambaye anavumilia madongo mengi.
Mm.
Yaani anapataga madongo mengi na bahati mbaya hana uwezo wa kufanya mabaya kwa hao watu.
Mm. Mm.
Amekuwa akiwasupport, amekuwa akishow love na amekuwa akiendelea pia kushow kwamba hata mseme vipi, as long as I'm happy nitaendelea kuwa hivyo.
Mm. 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 Okay.
Amekuwa ni supporter namba moja kabisa. Kuna baadhi ya watu ambao alishawahi kupambania mpaka wakatoka magerezani wakaja akamsema vibaya, lakini she was still there.
Mm. Mhm.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni mwanamke mpambanaji anayecare sana wenzake.
Yep. Mm.
Bwana, hii comment ambayo ameiandika Wema, kabla tujaisoma tuwape kwanza feedback ya kwa nini ameweza kuandika hivyo na ni nini ambacho pia kilikuwa kimejitokeza kabla ya hapo.
Mm. Mm.
Mwanazvideo ni ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa WEMA_SEPETU, kuna ujumbe ambao aliuandika mara baada ya kuweza kumpoteza mbwa wake, watu wengi kwenda na kumDM kuhitaji kufahamu kama mbwa wake yupo ama hayupo, kama amempata ama hajampata. Kuna mambo mengi sana ambayo aliweza kuiandika.
Mm.
Sasa nikwambie tu ya kuwa WEMA_SEPETU aliweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi kwenye akaunti yake ya Instagram.
Mm.
Naona comments zimekuwa ni nyingi nyingi.
Mm.
Jamani, watu wanauliza, je, huyo manunu wako umempata ama haujampata?
Mhm.
Naona comments zimekuwa ni nyingi sana.
Nyingi.
Lakini mara baada ya kuweza kuzungumza hivyo, akawa ameandika ujumbe ambao unasema hivi: bado sijampata jamani, labda tu naomba nieleze jinsi alivyoweza kupotea.
Mm.
Mimi ninaishi karibu na Kigambonino, wakati watu wengi wanasema anaishi Mbagala, lakini mimi ninaishi karibu na Kigamboni, na kila siku gari ya production huwa inakuja mpaka nyumbani na kunichukua kwa ajili ya kwenda location.
Mm. Mbagala. Mm. Mm. Mhm.
Juzi ilivyokuja nikawa sijaingia kwenye gari cause nilikuwa sina scenes za kushuti, so I told the driver aende tu kuwapitia watu wengine kambini.
Mm. Mm.
So kilichotokea, since Vanilla ameshazoea anaenda ama naendaga naye location without her knowing gate, nadhani kusema knowing that, knowing gate lilivyofunguliwa kuruhusu gari litoke, mbwa naye akaanza kufuatilia lile gari, kaikimbiza mpaka sasa sijui bado kama aliikimbiza mpaka sehemu gani.
Mm. Mm.
Ni majirani tu ambao wamesema kuwa alikuwa anakimbiza gari. So that's the story. Sijui kama bado mbwa wangu yupo hai ama kama amekufa.
Amekufa. Mm.
Do, ameandika kwa masikitiko kabisa.
Mhm.
Lakini akasema kuna wapuuzi wanasema kuwa namtafutia ustaa.
Mm.
Jamani, Vanilla is already a star. Page yake tu ina 15K followers na wengi wenu hata 15K hamna.
Mhm. Mm.
So tusikerane zaidi ya hapo.
Mm.
My baby is lost. Naomba nirudie hapo mwana HAS_BILLION.
Mhm.
My baby is lost, yani mtoto wake amepotea na nahitaji kumpata.
Mhm. Mm.
Pia kama ametekwa huko, basi just make sure mnampa mahitaji yake yote, sio kunitesea mtoto.
Mm.
Oh my G. Sio kunitesea mtoto.
Mm.
Bado hajapatikana and still I'm looking.
Mhm.
Bado hajapatikana and still I'm looking.
Anamtafuta bado.
Bado anamtafuta.
Mm.
Mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, ikabidi tukusogezee ujumbe ambao WOLPER ameuandika mahususi kabisa kwa ajili ya Wema Isaac Sepetu pamoja na Vanilla Manunu, na ni ujumbe ambao mrembo wangu anakusomea hapa ili uweze kusikia kile ambacho alikuwa amekiandika.
Mhm. Mm. WOLPER Stylish ameanza kwa vimoji vya kucheka kwanza.
Yeah, sita hivi.
Sita hivi.
Yeah, akawa anacheka.
Anacheka mwenyewe akakwambia baby, wasije wakampa mlenda, mimi nakwambia mama Manunu. Kwamba wakimpa mlenda atalendemka, mimi nakwambia mama Manunu na kuelewa, ila acha tu nicheke.
Bwana.
Usimind kwa nini kutekwa sasa. Usinimind kwa nini kutekwa sasa.
Yeah.
Ataniua mimi, akamhashtag Martin Kadinda.
Yeah.
Aha, akakwambia akamaliza kusema ataniua mimi.
Unajua WOLPER anamjua vizuri Wema. Yaani anajua in and out ya Wema. Amekuwa naye tokea akiwa wadogo kwenye tasnia ya uigizaji mpaka sasa hivi ni wamama. Japo kwa bahati mbaya pia wote hakuna mwenye mtoto kama sijakosea, sijasikia kama kuna mwenye mtoto baina yao.
Yep.
Lakini pia ukija kuangalia WOLPER anamfahamu Wema kwa sababu Wema ni moja kati ya warembo ambao wamejaliwa kuwa na caring capacity kubwa ya kujali, na anamjali Manunu kama vile mtoto wake. So ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi uweze kuvitambua na ambavyo pia mwana HAS_BILLION inabidi aweze kufahamu. Ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi tuvifahamu wote na tuvitambue. Sasa kitendo cha WOLPER kuweza kusema kwamba nakuomba Wema usinimind kwa kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa, na kuomba usinimind, inaashiria kwamba anajua kabisa huu utana nao uongea unaweza ukaenda ukamkoroga ama ukamkera sana tu WOLPER, ukamkera Wema. Na kwa sababu anajua kwamba Wema ni mtu ambaye anapenda sana hao, lakini alichokifanya amemwomba tafadhali, najua kwamba naweza nikaukela, ila naomba usikereke kwa sababu ni utani ambao unaendelea. So ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza. Kwa upande wako unahisi kwa nini kwanza ameomba msamaha?
Ameomba msamaha kwa sababu anahisi kabisa yule mbwa Wema anamchukulia kama mtoto. Na tunajua mama akipotolewa na mtoto huwa anakuwa vipi. Alafu mtu aje aweke utani akati mwenzie kapotelewa na mtoto.
Inakuwa inaumiza eh?
Inakuwa inaumiza.
Bwana, ni moja kati ya story ambayo imejitokeza na ni moja kati ya kitu ambacho WOLPER amekiongea. Kwa upande wangu nikaona pia ni sehemu ya kumfariji pia. Unajua huwezi kanuna wakati mwenzako ananuna, mtafutie furaha, kwa sababu ukienda kwenye mazingira ambayo yupo atazidi kuumia zaidi.
Yeah.
Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kauli ya WOLPER baadaye ikijitokeza tena unaifahamu, na najua kwamba Mwana HAS_BILLION unatambua kwamba WOLPER ni sehemu ya watu ambao wako mstari wa mbele kumsapoti mrembo wetu Wema. Kwa hiyo baadaye atakapokuja kujitokeza kuzungumza chochote mara baada ya huyu mtoto kupatikana, mtoto wa Wema, basi atakachokiongea tutakuwa mstari wa mbele kukisogeza kwa ajili yako Mwana HAS_BILLION. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na habari ambazo tutazileta kwa ajili yako, ili uendelee pia kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
7 za wiki.
Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na